Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na baada ya uvumi wa muda mrefu kuwa Walter Bwalya anatua kunako wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, kwani Simba walimhitaji tangu msimu uliopita lakini ikashindikana. Mchezaji huyo bado ana mkataba na timu yake ya Nkana Red Devils. Hata hivyo, wakitaka kitita kikubwa kabisa kwa ajili ya kuvunja mkataba na Walter Bwalya. Basi mchezaji huyo amekuwa akiandika post tofauti tofauti kupitia ukurasa wake wa Instagram, na mashabiki wengi wa Tanzania wakiwa wanafuatilia nini kinachoendelea katika ukurasa wake huo wa Instagram, ambapo ameonekana kuwa anawaaga wachezaji wenzake, lakini inawezekana anawaaga kumbe anaelekea Afrika Kusini, anawaaga kumbe anaelekea Afrika Kaskazini. Bado hajajulikana kama Simba kweli wanamalizana naye ama namna gani. Mambo ya saa 7 kamili bado yanaendelea kwa sababu dirisha la usajili bado halijafungwa, na hivyo basi tukae tuendelee kusubiri. Kupitia ukurasa wake huo wa Instagram, Walter Bwalya mwenyewe anaandika anasema, "Thank you for your comments, questions and the way you are trying to show love on my various posts. But I'm not allowed to say anything until it's done." Asanteni sana kwa maoni yenu, maswali na jinsi mnavyoonyesha mapenzi kwenye posti zangu mbalimbali. Lakini siruhusiwi kusema jambo lolote mpaka mambo atakapokuwa yamekamilika. Huyo ni Walter Bwalya akigoma kusema jambo lolote mpaka pale atakapohakikisha kuwa kila kitu kimekaa sawa, ndipo atakaposema kwamba anaelekea upande gani, Simba ama kwingineko. Basi sisi tukae tusubiri tuone, kwa sababu mambo saa 7 mchana bado yanaendelea. Endapo mambo yatakuwa yamekaa vizuri, basi tutafahamu kuwa nini kinachoendelea huko Msimbazi ama kwingineko. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.